Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa PS Online TV, kama kawaida tena tunazidi kuletea season 2 ya kile kinachoendelea katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Karatu. Leo tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024, mtandao wa mawasiliano nchini Tanzania Tigo Zantel na wamekuja kwa ajili ya kutoa msaada wa chakula kwa wale wahanga wa mafuriko wilayani Karatu. Hivyo basi, na haya yalikuwa ni baadhi ya matukio ambayo yalikuwepo hii leo. Karibu sana. Hii ni PS Online TV, nami Prince kutizama video. Weza shuhudia. Ni wakati wa kishusha magodoro. Kumbuka hii ni Tigo Zantel nchini Tanzania, ni wataalamu wa mtandao. Hii ni ofisi ya mkuu wa wilaya Karatu ambako hii mtandao wataalamu wa mtandao wa Tigo umefika kwa ajili ya kuwapatia wakazi wa wilaya hii waliopata changamoto kidogo maafa ya mafuriko msaada wa chakula, lakini pia na godoro kama tunavyoweza kushuhudia kishusha. Na hii ni timu nzima viongozi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuwasilisha kile ambacho kampuni hii kimetoa kwa ajili ya wahanga wa mafuriko katika wilaya hii ya Karatu. Tigo anakuambia live it and love it. Cha kufanya endelea kuenjoy huduma za mtandao wa Tigo sababu wanakuthamini na wanakujali. Naomi. Na hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo mtandao wa mawasiliano nchini Tanzania Tigo Zantel wamefika navyo kwa ajili ya kuwapatia wahanga wa mafuriko katika wilaya hii hapa ya Karatu. Kama unavyoweza shuhudia mtazamaji, Mpenzi mtazamaji wa PS Online TV, kama kawaida.
Mna simu au mna kamera? Machage? Machage?
Endelea kwenda sambamba na PS Online TV mtazamaji hadi pale tamati. Karibu.
Mama kaa hapa hivi.
Mpenzi mtazamaji, hizi ni baadhi ya videos ambazo zinaonyesha kile ambacho mtandao wa Tigo Zantel umeweza kukileta kwa ajili ya wahanga wa mafuriko katika wilaya hii ya Karatu. Utazama mifuko ni ya kutosha, mifuko ni ya kutosha, maji, lakini pia pamoja na godoro.
Kwa kweli, kwa sababu sijafanya hivyo, inabidi nifanye nini? Sitemi.
Okay, basi rasmi.
Kwa majina naitwa Daniel Mainoya, ni kaimu mkurugenzi wa Tigo kanda ya Kaskazini. Leo Tigo tuko hapa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Karatu kufuatia maafa ambayo yaliwapata ndugu zetu wa wilaya ya Karatu, hasa Karatu mjini, kufuatia mafuriko, kufuatia mvua kubwa ambazo zilikuwa zinaendelea kunyesha ambayo imeathiri maisha ya watu. Watu wamekosa makazi, maeneo yao yamejaa na maji, wamekosa maeneo ya kuishi, lakini mpaka sasa hivi wengine wanahifadhiwa na ndugu na jamaa.
Kwa kama Tigo, kama sehemu ya jamii, tumeona ni vema na sisi tushiriki kuwafariji wenzetu kwa chochote. Kwa leo tuko hapa kukabidhi kwa mkuu wa wilaya vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia kuwasaidia wenzetu au kuwahifadhi wenzetu kwa muda ambao wamepatwa na tatizo hilo. Tumekabidhi magodoro, tumekabidhi blanketi, tumekabidhi unga, tumekabidhi mchele, tumekabidhi maharage, tumekabidhi na maji ambayo tunaamini ni vitu ambavyo vinatumiwa kila siku na vitawasaidia ndugu zetu. Rudia tena kutoa pole kwa wakazi wote wa Karatu kwa ujumla, lakini pia serikali tunaipa pole kwa haya ambayo yamewasibu wananchi. Tigo tuko pamoja nao na tutaendelea kushirikiana nao kwa lolote.
Labda vitu hivi vina thamani ya shilingi ngapi?
Vitu ambavyo tumeweza kuvitoa leo.
Naam, kufuatia ugeni huo katika ofisi ya mkuu wa wilaya Karatu, mkuu wa wilaya hiyo ameipongeza kampuni ya mawasiliano nchini Tanzania Tigo kwa msaada huo waliotoa na kuwataka Watanzania wengine waendelee kujitokeza kutoa msaada kwa wahanga waliokumbwa na mafuriko. Na hii ni PS Online TV. Karibu.